Naitwa John Mathew Mnali, ni mkurugenzi wa idara ya uhamasishaji uwekezaji kutoka Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Leo tumekuwa na ugeni kutoka Austria ambao ni ugeni wa makampuni 14 wamekuja nchini kwa ajili ya kutafuta fursa mbalimbali za uwekezaji. Kwa hiyo kupitia mkutano wetu wa leo ambao utakuwa na awamu mbili, awamu ya kwanza wanakutana na taasisi na wizara mbalimbali za serikali ambako nako kuna miradi mbalimbali ya uwekezaji ambayo wangependa kufanya nao pamoja. Kwa hiyo kwa mfano baadhi ya taasisi ambazo ziko humu na wizara, kuna Wizara ya Ulinzi, kuna Wizara ya Afya, kuna Wizara ya Elimu, kuna Wizara ya Nishati, kuna Wizara ya Fedha na taasisi zingine kama TTB na kadhalika pamoja na TPDC. Kwa hiyo baada sasa ya awamu hii ya kwanza kutakuwa pia na mkutano mwingine unaofuata baada ya huu ambapo kampuni binafsi nazo zitaweza kushiriki na kukutana na ujumbe huu wa wafanyabiashara na wawekezaji kutoka nchini Austria kwa lengo hilo hilo la kuweza kutafuta fursa mbalimbali za uwekezaji zilizoko nchini. Kwa hiyo Kituo cha Uwekezaji tuko hapa ili kuhakikisha kwamba mikutano hii na mijadala hii inafanyika vizuri na taarifa zote muhimu zinazohusiana na mazingira ya uwekezaji nchini zinapatikana kwa wale wawekezaji wetu wa ndani, lakini hata nao wa nje ambao wako mahali hapa. Asante.
Jina naitwa Brendan Maro, ni afisa mwandamizi kutoka Kituo cha Uwekezaji Tanzania, dawati la uwekezaji wa nje, na tuko hapa kama alivyozungumza mkurugenzi mtendaji, kaimu mkurugenzi mtendaji, kwa ajili ya kuwapokea makampuni zaidi ya 12 ambayo yanatoka nchini Austria kwa ajili ya kuja kutafuta fursa mbalimbali za biashara na uwekezaji hapa nchini. Ujumbe wa makampuni haya kutoka Austria unaongozwa na waziri wao wa kazi na uchumi ambaye asubuhi ya leo alikuwa anakutana na ujumbe kutoka ofisi ya Rais ambako alikutana na katibu mkuu ofisi ya Rais mipango na uwekezaji, lakini pia alikutana na mheshimiwa waziri wa utalii kwa sababu pia ni ujumbe ambao una interest kwenye uwekezaji kwenye sekta ya utalii vile vile. Kwa hiyo makampuni tuliyoko hapa ni makampuni takriban 12 kutoka nchini Austria, na sisi Kituo cha Uwekezaji kwa kushirikiana na taasisi ya sekta binafsi TPSF tunaratibu kuwakutanisha sekta za umma pamoja na sekta binafsi kwa ajili ya kuweza kukutana na makampuni haya kwa nia ya kuchambua na kutafuta fursa mbalimbali za mashirikiano ili kuweza kuona wanajielekeza katika miradi gani. Kwa mujibu wa taarifa tulizokuwa tumezipokea kuendana na ugeni huu wa Mheshimiwa Waziri wa Kazi na Uchumi wa Austria, ugeni huu umejikita kwenye sekta mbalimbali. Wako ambao wako interested na sekta ya elimu, lakini pia kuna wafanyabiashara ambao wako interested na sekta ya miundombinu, na kwa sababu hiyo utaona watu wenzetu wa Wizara ya Ujenzi, wenzetu wa TAZARA, wenzetu wa viwanja vya ndege wako hapa, lakini pia wako watu wa sekta ya nishati na gesi, na ndio maana unaona wenzetu wa Wizara ya Nishati, Wizara ya Madini, lakini pia kipekee kabisa watu wa TPDC wako hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya kutosha na muongozo wa namna ambavyo wawekezaji hawa wanaweza kufanikiwa kutekeleza miradi katika sekta hizo ambazo tumezitaja.
Miss Edith Bredorf, I'm the Commercial Counselor of Austria in East Africa, and I have come with a delegation of 24 companies who are interested in doing business with Tanzania in various areas. It can be trade, but we are also very much interested in investing into the country and also looking to secure employment here in Tanzania. So the areas that our companies are mostly interested in are industry, healthcare, ICT, and transport infrastructure, as well as energy. So you see that we have brought a very broad delegation, and we are grateful to Tanzanian officials to host us in such a hospitable manner, and we look forward to a lot of meaningful business engagements.
And why Tanzania?
Tanzania is a long-standing and very good business partner to Austrian companies. I can mention Andritz Hydro, for example, who supplies Tanzania with water turbines for the power generation. And I can also mention voestalpine Railway Systems, who is a supplier to the railway that is now built inlands, and very many other companies that continuously work with Tanzania. So we've seen a lot of changes in also investment policies in Tanzania, and we do not want to be the ones to miss out on this business opportunity.
How many companies?
We have 24 companies and 24 companies in this big business delegation. And as a commercial counselor, I can also tell you that it makes me very proud because this is the largest delegation that I have accompanied so far to Tanzania.
You'll be here for how long?
We are only here for today, so we have arrived yesterday, so 1.5 days in Tanzania. But we are always willing to come back. My office is in Nairobi, so I'm only a stone's throw away. And from my office, Advantage Austria, Nairobi, we are covering 11 countries in the region. So I come as a commercial counselor, I come to Tanzania very frequently. And in case of any authorities or even private companies that are interested in getting in touch with Austrian companies, I'm always here to make this connection.